Kwa waandishi waendesha ofisi, kwa kuwa umepata mafunzo haya na sasa ni jukumu lenu kwenda kutumia maarifa mliyopata kwa vitendo katika nyaraka zenu za ofisi. Wizara inawaasa muende kuonyesha utofauti wa kabla na baada ya mafunzo haya. Nendeni mkawe mfano wa kuigwa na wengine kwa matumizi ya Kiswahili fasaha na sanifu. Wakuu wa taasisi wa mashirika ya umma na binafsi, tunatoa wito kwenu kuwawezesha waandishi waendesha ofisi, wafanyakazi wengine kushiriki mafunzo kama haya ili waweze kujengewa uwezo wa kuandika na kuwasilisha nyaraka za kiofisi kwa Kiswahili fasaha na sanifu. Hii itasaidia sio tu katika maendeleo ya Kiswahili bali itasaidia katika kuboresha mawasiliano na kurahisisha utoaji wa huduma kwa jamii. Mafunzo haya yanatoa nafasi adimu ya kujijengea weledi katika matumizi ya Kiswahili na kujitayarisha kwa mabadiliko na mahitaji ya lugha yetu yanayoendelea kuongezeka kwa sasa na kwa baadaye.
Sisi ni kioo cha ofisi. Sisi ni kioo cha ofisi. Na ndio maana serikali kupitia Waziri Mkuu wa nchi Mheshimiwa Kassim Majaliwa Majaliwa waliliona hili kwamba hawa watu wanashughulika na nyaraka nyingi sana maofisini. Kwa hiyo tuanze na hawa kukirudisha Kiswahili chetu ambacho tunatakiwa kukizungumza, kukiandika katika maisha ya ofisi, lakini pia katika maisha ya kawaida. Na ndio maana BAKITA wakapewa hilo jukumu la kuhakikisha wanawatufundisha sisi hicho Kiswahili. Tukikifahamu sisi, ofisi yote imekifahamu, kwa sababu sisi ndio tunaohangaika na nyaraka na utendaji mkubwa. Ndio maana tunaitwa mwandishi mwendesha ofisi. Kwa hiyo niwaombe kabisa kutoka moyoni, hebu ona kwamba unatakiwa kuelewa na kutumia rasilimali fedha vizuri. Mwakilishi wenu amesema muda ni mfupi. Mwajiri akiona umefanya vizuri, mtu yoyote, hata mwalimu akikupa mtihani unapata A zote, atakumotivate. Yaani wakati mwingine tena atasema uende. Yakitokea mafunzo mengine atakwambia uende, hata kama sio ya BAKITA. Wakati mwingine tumejikosesha kwa sababu hatujawa mawakili wazuri. Tunakwenda tunarudi kama tulivyo. Naomba sana mkawe watu wema, mkaonyeshe kile mlichojifunza. Mmesema wenyewe mlikuwa mjui Kiswahili. Sasa mmepata Kiswahili, naomba mkakitumie fasaha na sanifu.
Jina langu ni Daktari Rizati Mmary, ni mchunguzi lugha mkuu kutoka Baraza la Kiswahili la Taifa. Niko hapa Morogoro, Morena, kwa ajili ya kuratibu mafunzo ya matumizi sanifu na fasaha ya Kiswahili kwa waandishi waendesha ofisi. Mafunzo haya tumeanza kuyatoa tokea Septemba kwa wiki 4 mfululizo, wiki ya kwanza mpaka ya 4, lakini tukaendelea na mwezi Oktoba ambapo tumekuwa hapa kuanzia wiki ya kwanza mpaka leo wiki ya 4 ya tarehe 28 mpaka tarehe 1, ambapo leo ndugu Methusela Ntonda, naibu katibu mkuu wa Wizara ya Utamaduni, Sanaa na Michezo, amefunga rasmi mafunzo haya kwa mwezi Oktoba. Kutokana na uchaguzi mwishoni mwa mwezi huu, tumeamua kabisa kuacha wiki 2 za Novemba, wiki ya pili na ya tatu, kwa ajili watu waweze kwenda kupiga kura. Kwa nini tumefanya hivyo? Tumefanya hivyo kwa sababu hili ni jambo letu sote, ni jambo la mama, ni jambo la taifa na ni jambo la Watanzania wote. Lakini tunamshukuru rais wetu, mama yetu, Daktari Samia Suluhu Hassan kwa kutuunga mkono katika mafunzo haya, kwa sababu amekuwa akituletea waandishi waendesha ofisi kila wiki. Waandishi waendesha ofisi kutoka ofisi ya Rais Ikulu wengi, na hata leo tulikuwa nao zaidi ya 12.
Kutoka ofisi ya Rais. Kwa hiyo tunamshukuru sana kwa kuendelea kutuunga mkono katika kukikuza na kukiendeleza Kiswahili, na amekubali kuwa mgeni rasmi katika kongamano la Kiswahili litakalofanyika Cuba, Havana.